Jeremia anatuambia, for I know the plan that I have for you. Amen. Kwa hivyo hata ukiona mambo haiendi vile ulivyokuwa unataka, jua ni mipango yake Mwenyezi Mungu na ni mipango ya kufanya usimame na upanuke na uinuliwe. His plans for you is to prosper you. Amen. Wakati unapopatana na changamoto sio za kukumaliza. Wakati Lazarus aligonjeka, Yesu akatumaniwa akaambiwa, unayependa ni mgonjwa. Alisema huo ugonjwa sio wa kumaliza Lazarus, ila ni wa kufanya jina lake litukuzwe. Na wewe yale challenges zile zote utapatana nazo sio za kukuweka chini na sio za kukumaliza, ni za kufanya jina lake Yesu litukuzwe. Haleluya. Na kuna jambo moja nataka kukutia moyo ndio tuende mahali nataka. Wakati Yesu Kristo alipotumaniwa Lazarus ni mgonjwa, maandiko inasema hakuenda wakati ule. Na neno lilikuwa linasema unayependa ni mgonjwa. Kwa hivyo katika kile kijiji watu walikuwa na wajua Yesu Kristo ni rafiki wa ile familia. Alilishwa pale, alilala pale, walimuhost. Haleluya. Lakini wakati kulipokuwa magonjwa, wakatarajia muujiza utatendeka automatically because Jesus was their best friend. Haikuwa hivyo. Ulichukua muda. Na katika kile kijiji ninaamini watu waliongea kuhusu Martha and Mary. Na wakawaambia vile walikuwa wanajifanya wakihost Jesus. Na sasa ndugu yao amegonjeka. Na yule Yesu Kristo walihost na wakampatia chochote kile. Na vile Mary alimwagilia mafuta Yesu miguu, mafuta ya dhamana. Ndugu yao amegonjeka, amefariki, na yule aliyekuwa rafiki yao ndio ako na uwezo wa kuzuia magonjwa, lakini hakukuja wakati uliokuwa unafaa. Praise God. Hilo jambo wakati nilipokuwa ninaliwaza lilikuwa linanitia moyo, likanionyesha ndio sisi ni Wakristo, tumehost Jesus in our hearts. Tumehost Jesus in our families. We are his chief campaigners. We are his ambassadors. Hallelujah. Lakini hayo hayatazuia changamoto tupatane nazo. Amen. They host Jesus. Lazarus walikuwa best friend of Jesus. Ilifika mahali na alifariki. His friend Jesus, the owner of every power and all powers, akiwa best friend. Amen. But Wakristo, kuna jambo moja linanitia moyo. Watu najua waliongea, Lazarus akafa na akazikwa na ikakuwa it is over now. Na wenye walikuwa wanaomboleza wakaanza kuleft their homestead. Amen. Na wakasema imeisha, it is over. Nilikuwa ninajaribu kuona uchungu ulikuwa na Mary and Martha. Nilikuwa naona uchungu ulikuwa na Mary akikumbuka mafuta yake ya thamana alimwagilia Jesus, na ako na uwezo, na amewacha ndugu yake afariki. Ako na uwezo, aliponya kwa majirani, alifufua. Haleluya. Lakini hakukuja kwao wakati walipokuwa na muhitaji. Amefanya waongelelewe katika ule mtaa. Amen. But I want to encourage you today. When it is over, Na watu wamalize na uongelelewe mpaka unuke vile Lazarus alinuka katika pale kaburini. I want to tell you it is not over with Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Watu watamaliza na waondoke na waseme wewe hauwezi saidika, waseme wewe hauwezi weka biashara isimame, waseme wewe hapa hauko sawa. But I want to tell you it is not over. Because we hosted Jesus and we host Jesus in our hearts. Praise God. Na kitu moja ni kwamba wakati Yesu Kristo alipoendelea na kazi, alikuwa anakumbuka kuna agendas na kuna business anahisi anafaa kuattend. Alikuwa na ripoti ya kwamba after this I'm going back to Mary's and Martha's and Lazarus' house. Hallelujah. Mary and Martha hawakuwa na report ya kwamba Yesu atarudi. Jesus in his mind alikuwa anajua I will go back. Amen. But Mary and Martha hawakujua mpango wake Mwenyezi Mungu. Amen. Unaona yale mambo unaona haiwezekani. Ulipiga magoti na ukaambia Mungu, Mungu ako na ripoti. Hallelujah. Jesus has the report. Anajua unahisi kazi, unahitaji kazi, unahitaji ndoa, unahitaji watoto wasome. Hallelujah. Ako na ripoti ya kile chote ulimwambia. Walimtumania lakini hakurudi. Tumemtumania na tumemwambia chochote tunachohitaji. Ako na ripoti. Uza jirani mwambie Yesu ako na ripoti. Yesu wangu ananijua. Hallelujah. Ako na ripoti ya kile nilimwambia. Ndio mwaka umeisha. Bishop, watu waliona it is over. But I want to tell you it is not over. Yesu Kristo ako na ripoti. Amen. Ndio tumelia. Watu wameongea, Mama Shiko, Mama Vivio, watu wameongea. But Jesus ako na ripoti. Machozi yetu Pastor Dani imefikia Mungu. Lazima atarejea na lazima atafanya jambo. Hallelujah. Wakati huo alipokuwa anarudi pale, nilikuwa ninaona na praise God. Kuna kitu moja inakuja kwa my mind, inasema Martha na Mary, they were sisters. Lakini Mary alikuwa na uchungu mkubwa sana kuliko Martha. Maana ukisoma katika Biblia maandiko inasema watu walikuwa wanakalisha Mary. Maana hata wakati alipokuja Martha akamwambia Yesu amekuja. Wakati Mary alipoinuka kukimbia kwenda kuonana na Yesu, watu wenye walikuwa wanamkalisha ati walifikiria ameenda kaburini wakamfuata. They did not follow Martha, but they followed Mary. Nilikuwa ninaona Mary alikuwa na uchungu, maana ukisoma maandiko inasema wakati Yesu aliishi kuwa akifundisha neno, Martha alikuwa jikoni. Kwa hivyo hakuwa na capacity ya kuelewa nguvu zake Yesu Kristo vizuri. Lakini Mary, because alikaa na Jesus vizuri, alikuwa anajua na anaelewa vizuri why this was going on. Na huyu mtu alikuwa anasema hivi, nimeona akitenda, nilitumia pesa yangu kusimamisha the ministry that he carries. Hallelujah. Kwa hivyo Mary alikuwa na uchungu sababu alijua Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamjua Mungu vizuri, alijua Yesu Kristo vizuri, alijua matendo, alikaa naye hapa kwa hapa. Hallelujah. Hapo ndio alikuwa na uchungu sana kuliko his sister Martha. Praise Jesus. Maana ukiona Martha wakati alipoenda wakapatana na Jesus, alimwambia kama ungelikuwa hapa, hallelujah, ndugu yangu hangefariki.
Na Martha hakuwa anajua the capacity Jesus carried. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Jesus alipokuwa anapeana neno, Martha alikuwa jikoni. Kuna watu wako katika huduma, kuna watu wako katika nyumba ya Bwana, lakini wakati wako katika ibada, they don't cooperate. Akili zao zinaondolewa. Hallelujah. Hawajui capacity ya madhabahu, hawajui capacity ya wachungaji. Hallelujah. Hawajui we carry grace inaweza badilisha maisha yako. Praise Jesus. Martha alikaa vizuri na akasikiza Yesu vizuri na akafuatilia matendo na miujiza. Hallelujah. So that he was in a great pain than his mother, than his sister Martha. Amen. Wakati Martha alirudi akaambia Mary, akamwambia Yesu amefika. Maandiko inasema alikimbia, alianguka kwa miguu yake Yesu. Alijua even if it is over, this man has capacity. Hallelujah. Sita complain. And the same words that were used by Martha kuambia Jesus, ungelikuwa hapa ndugu yangu hangefariki. It was the same word were used with Mary before Jesus. Lakini Mary wakati alisema hayo maneno alikuwa kwa miguu. Hallelujah. Hakusimamana na Jesus. Alikuwa kwa miguu. Maandiko inasema alikimbia akaanguka kwa miguu yake Yesu. Na akamwambia ungelikuwa hapa, brother yangu hangefariki. Na akalia sana. Wakati mtu anapoanguka kwa miguu hauwezi songa. Amen. Wakati mtu anaanguka kwa miguu yako utamsikiza. Amen. Nikaja kujua kuna siri ya kuanguka kwa miguu yake Yesu Kristo. Wakati unapoomba, wakati unapomlilia, nenda kwa miguu yake Yesu Kristo. Watu wengi hawajui nguvu za kunyenyekea na kupiga magoti. Watu wengi hawajui nguvu za kulala chini wakati unapoita Yesu. Mary alienda kwa miguu na akalia sana, akimwambia ungelikuwa hapa ndugu yangu hangefariki. Maandiko inasema Jesus wept. Hallelujah. Wakati aliposikia na maandiko inasema ukirudi hapo nyuma, Martha alikuwa ameweka Yesu, alikuwa amemzuilia, hakuwa amefika kwao, alikuwa amemsimamisha mahali wakidiscuss. So never go before Jesus, before the Lord kudiscuss, kucomplain. Maana alimsimamisha na wakasimamana wakaanza kuongea. Kuna different kwa kunyenyekea na kuongea na Mungu. Kuomba na kuongea, those are two things. Mary alienda kuomba na kumsihi. Martha alienda kumuuliza, walienda wa discuss. Na unaona wakienda Jesus anamwambia, unajua ni mimi uhai na ni mimi kufufuka. Yes, I know, but kama ungekuwa hapa hangekufa. Hallelujah. But those words, Mary alienda kwa miguu nazo na muujiza ukafanyika. Na wakati Jesus alipoona uchungu akausikia, he wept. Na after kulia aliuliza, mumemweka wapi? Kuna vile unaweza enda mbele yake Yesu Kristo akuangalia na anyamaze. Amen. Kuna vile unaweza jibeba ukienda mbele yake akuulize, unataka nini? Hallelujah. Nikufanyie nini mwanangu? So when we continue to pray, let us humble before the Lord. Praise God. Let us humble before the Lord. Twende kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Tujikose. And wakati unapojikosa, the power And anointing of God will overturn everything in our life. Praise God. Wapendwa, tumeokoka, tunaomba. Unaombanga namna gani? Maana anasema ye akona masikio. Ati niliumba masikio ukafikiria sina. Haleluya. Na Mungu ni yeye anasikia mpaka yale mambo unayoongea na moyo. Kwa hivyo katika huu mwaka, katika haya maombi, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukijibemba namna gani? Are you competing with someone? Are you there before the Lord? Watu waone vile Mungu anaweza akakubariki. Unaomba Mungu akusaidia uweze kumtumikia. Unapata nafasi. Because I know, because wakati huu tuko katika hii anga, najua kuna mambo mengi sana watu wanaambia Mwenyezi Mungu. Kitu moja ningewasihi, wakati unapolia sababu ya maisha yako, pata nafasi ya kumwambia akupatie nguvu uweze kumtumikia. Haleluya. Pata nafasi ya kumshukuru sababu ya wokovu na afya ulio nayo. Amen. Wakati utasikia it is over kwa watu, enda kwa magoti na uambie Mungu, wakati nilisikia sauti sikusikia hivi. Amen. Maana wakati tuliokoka kila mtu kuna ile sauti alisikia. Wakati unapohubiriwa hapa, kama lile neno tutapewa, juu lazima tuhubiriwe. Amen. Kila mtu anaelewa na njia yake. Omba Mungu akupatie roho kubwa ya kuunderstand the word. Maana usipo understand the word, utakuwa ukienda unaenda bure. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kisima. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaenda kuteka maji kwa kisima. Na kile kisima kilikuwa ungeenda na bakuli kama hii, ndio uweze kuchota maji, ukiweka kwa bucket, naye mwingine anachota akiweka kwa mtungi. Na ungeenda na mtungi usahau bakuli, na haujapata mtu kwa kisima, na haurudi kwenu sababu ni mbali kidogo, utakalia mtungi, mwenye atakuja na kitu ya kuchota akupatie uchotelee. Na wewe ukikuja upate mtu alifika kwa kisima na hakuwa na kichoteleo. Haleluya. Unamwambia unajua nini? Utawacha nichote and then nikupatie. Haleluya. Amekaa hapo maybe 1 hour. Na watu hawakuwa wanatumia hapa vizuri. 1 hour ungekuwa umekimbia kwenu na urudi. Lakini walikuwa wanakaa wakigoja. Na wewe ukikuja unamwambia nitachota wa kwanza, nikuache ukichotelea nitarudi. Unachota, unampatia, unapeleka maji yako. Na unamwambia ukichota unifichie hiyo bakuli mahali fulani, ufiche pale. So ulikuwa unaenda unapata bado unapatana na Edi anapeleka. Na ndiye alikuwa wa kwanza. Hiyo roho tunakataa. Tuwe wa kwanza and then tukue wa mwisho. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie katika nyumba ya Bwana uondoke vile. Ingia nyumba ya Bwana na mtungi na kitu ya kuchotelea. Haleluya. Fungua moyo wako ndio neno linapoachiliwa likusaidie. Biblia inatuambia neno moja linadumisha mtu uhai. Kwa hivyo wakati utakapokosa hata Hilo neno moja hautaishi. Amen. Hautaishi wakati utakapokosa hilo neno moja. Kwa hivyo nataka tuandae mioyo yetu. Amen. Tuandae mioyo yetu ndio tuweze kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Usiondoke bure. Na huu mwaka usiwe ule mwaka kama ile, isiwe mwaka kama ile umeenda. Amen. Tumekuwa tukisema ni this is my year, my year. Kwani mwaka wako, mwaka wako. Na mutirasiara. Hallelujah. Huu mwaka kila mtu atembelee moyo wake vizuri na Mungu. Amen. Fanyia roho yako kazi huu mwaka. Taka kujua ni nini Mungu anatakanga. I want to understand the word well. Si kuja kusema amen, hallelujah. Kama saa hii nikiuliza watu Sunday tulihubiri nini? Hawajui, na mtu anaandika. Akiandika kitoka Sunday anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Neno tunalohubiriwa every Sunday ni neno linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, anaweka kwa wachungaji. Praise God. Kwa hivyo wapendwa, wachungaji wetu, wacheni tufungue moyo, tusikize neno. Nakumbuka kitambo, Pastor Dan, najua kanisa ile tumelelewa unaijua. Kuna watu walikuwa wakihubiri, unasikia mahubiri ikiisha iga umuthi kiuma giakwa andemete biũ. Umuthi leo ni mimi. Leo ni mimi walikuwa wanahubiri. Bishop Kimani umesoma huko najua unajua. Umuthi ni niĩ ngũtemagwo. Hakuna. Mpaka unapata watu wanakuwa na vita. Ati leo pastor ni kama kuna mtu alimwambia mambo yangu, leo amenikata sana na neno. Ukisikia neno likiachiliwa hapa, ukuwe mchungaji, ukuwe mama, ukuwe kijana, kaa line. Ni wewe umekuja kuwekwa line. Unaona hapo pamekuguza, hapo ndio pako. Amen. Maana neno linalohubiriwa halitakusaidia the whole word yenye itahubiriwa, the whole preaching haitakuwa yako, lakini kuna ka paragraph katakuwa ndiko kako, kuna sentence itakuwa ndio yako. Kwa hivyo wakati utakaposikiza usikie that is my word, run with it. Praise God. Run with that word. Umeisikia, this is my word, kimbia nayo. Na usikubali mahubiri ishe ukose kitu utakimbia nayo. Amen. Usikubali mahubiri neno liishe. Ati ukiulizwa what is your word today? Unaanza kufikiria ni totoi makanitha. I want us